Wakati wa likizo ya Disemba, hii ndiyo taswira kamili katika jamii kadhaa zinazothamini sherehe za tohara. Vijana kwa wazee hushiriki tamaduni hii. Sherehe sawia hufanyika katika jamii ya Bagusi, wavulana kupashwa tohara. Tulifunga safari kuelekea mlima wa Manga kuhudhuria sherehe hiyo ya kitamaduni ambayo mara nyingi huanza mapema asubuhi. Hapa vijana wamevalishwa magwanda ya kitamaduni kabla ya kupashwa tohara. Zablon Nyaega ni mmoja wa wale walio jandoni hapa, wakitakiwa kuwa jasiri kabla ya kisu cha ngariba. Mzee Ochoi Kebati Nyambasora ni mmoja wa wazee wa jamii ya Bagusi na anatujengea taswira kuhusu umuhimu wa sherehe hizi.
Hii sherehe ambaye saizi tunakaribia kushuhudia inaitwa kwa Kikisii Omotago. Omotago, that is Emetago. Those are rituals, that is rituals, eh? The rites of passage. Ile courage kabisa sasa anakuwa a man to defend the community na kujitafutia katika familia na awe na heshima.
Tuko na furaha sana kwa sababu vijana wetu wamekumbuka mambo ya zamani, na mambo ya zamani ilikuwa mzuri, mambo ya kutairi na ya kufanya mtoto awe na heshima.
Baada ya shughuli hii ya tohara inayokamilika kabla ya saa 12:30 asubuhi, msafara wa sherehe huanza rasmi ukiongozwa na wale waliopitia tamaduni hii hapo awali.
Ni sherehe za kitamaduni kutoka jamii ya Bagusi. Vijana hawa ambao wanapita nyuma yangu ni wale ambao tayari wamekwisha pokea kisu cha ngariba na sasa wanaelekezwa katika eneo spesheli ambao watakuwa wakisitiriwa kwa takriban zaidi ya siku 14.
Msafara huu wa vijana 10 waliopitia tamaduni hii unapoendelea katika barabara kuu eneo hili la Manga, kina mama nao wanasubiri kwa hamu upande wa pili wakiwa na mavazi yaliyowekwa matawi. Pindi tu wanapokutana na msafara huu, ni sherehe ya densi hapa. Wanaosakata densi hapa wakiwa na panga mkononi ndio wanao wamepashwa tohara. Furaha katika nyuso zao hudhihirisha yote.
Siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu ya mtoto wetu ambao tumepeleka chondoni, anaitwa Safron Nyaega. Tumefurahi sana, tumefurahi sana. Tunasema hii, tunataka hii haki yetu ya vijana yetu irudi.
Hayo yanajiri wakati baadhi ya wabunge wanapanga kuwasilisha mswada bungeni ya kuidhinisha rasmi tohara kwa vijana wote nchini iliyofanikishwa na wahudumu wa afya ili kuzuia zaidi magonjwa ya kingono nchini. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.